Mwaga kupitia mikono hiyo damu, subhanallah, na mmejaza kupitia mikono hiyo majumba yenu haramu, kupitia mikono hiyo hiyo ambayo mnanielekezea mimi, mnaniomba shida. Alana hina shadda ghadabi alaykum, hivi sasa pindi pale ambapo hasira zangu zimekuwa kubwa dhidi yenu nyinyi. Allahu almusta'an. Kwa hivyo hivyo pia unaweza ukawa omba jambo fulani usipewe ya lazima kama jambo lina kheri nawe na kuna masalihi ya kidini kupewa hilo, na kuna ubora ambao Allah anakutakia wewe, haiwezi kukunyima, atakupa. Lakini ukiona hujapewa hicho kitu ambacho unakiomba, basi kuna sababu ya wewe kutokupewa. Walan tazdadu minni illa bu'da, na hamtozidisha kwangu mimi, yani hamzidishi hivyo mkiniomba hivyo, hamzidishi kwangu mimi isipokuwa ni ule umbali na kuwa mbali nami, hamui karibu nami. Kwa sababu yani kuna vizuizi vilivyozuia baina ya mimi kuwajibu dua yenu na hiyo dua yenu. Wallahu almusta'an. Ni hatari hii, si jambo la kawaida hili, yapasa tujichunge na vya haramu. Kadhalika vile vile waqala Abu Dharr, na amesema Abu Dharr al-Ghifari, yakfi min ad-du'a ma'a al-birri ma yakfi at-ta'ama min al-milhi, inatosha katika dua kwenye kuomba pamoja na wema kile kiasi ambacho kinatosha chakula katika chumvi. Inatosheleza dua pamoja na wema kile kiasi ambacho hutosheleza chakula katika chumvi. Athari hii kaitaja alimamu Ibn Abi Shaiba na kadhalika na alimamu Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya. Hapo fasli hiyo imemaliza, inakuja fasli nyingine, na fasli inayofuata mbele kuna baadhi ya chapa imeandikwa faslun atharu duai fil balai, na hii wengi haipo hivyo. Wengi kwenye chapa zenu kumekuja faslun fadlu dua, fasli ambayo inaelezea ubora wa dua, ubora wa dua. Anasema rahimahullah, waduau min anfa'i al-adwiya, na dua ni katika dawa zenye manufaa zaidi. Dua ni katika dawa zilizo na manufaa zaidi. Wa huwa aduwul balaa, na kadhalika dua ndiyo adui wa balaa. Balaa halipatani na dua. Kadhalika yadfa'uhu wa yu'alijuhu, dua huliondosha balaa, kadhalika na hulitibia hilo balaa. Huliondosha balaa, kadhalika na hulitibia. Wayamna'u nuzulahu wayarfa'uhu au yukhaffifuhu idha nazal, na huzuia dua kule kushuka hilo balaa, au huliondosha au hulikhafifisha, yani kwa maana kulidogesha hilo balaa litakaposhuka. Dua ni muhimu sana katika mambo ambayo watu wengi wamekuwa wavivu ni dua. Yaani mwingine ukimwambia yani wewe ulikaa chini ukaomba lini wewe, hakumbuki yani. Kama ilivyo kuna baadhi ya watu yani kama sio zile dua za kwenye swala zile, mpaka ingekufa asingeomba dua hata siku moja. Ni kuna watu wameghafilika sana na dua, ni jambo lililokuwa kubwa sana. Bali Allah usipomuomba anakasirika. Usipomuomba Allah anakasirika, hapendi hicho kitu. Na Allah anapenda ile kila siku, ya Rabbi naomba hivi, ya Rabbi. Tutakuja kuona ubora wa mtu kuhimiza himiza kwenye kuomba, ya Rabbi naomba hivi, ya Rabbi naomba hivi. Wanaitaga shindi ama inda ama itaji kwenye Kiswahili kingine, kusisitiza shindi ama inda kwenye dua, hilo jambo Allah analipenda. Kadhalika anasema Sheikh rahimahullah, wa huwa silahul mu'min, na hiyo dua ni silaha ya muumini. Dua ni silaha ya muumini, kama rawa al-Hakim fi sahihihi min hadithi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kama alivyopokea Imam al-Hakim katika al-Mustadrak Kutoka kwenye hadithi ya sahaba Ali ibn Abi Talib, Allah amridhie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii hadithi hii sanadi yake ni dhaif, kwa sababu kwenye sanadi yake kuna mtu ambaye ni matrukul hadith ya hadithi. Addu'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'mini, dua ni silaha ya mu'mini. Wa imadu din, na kadhalika ni nguzo kwa maana ya muhimili. Sio kasema kwamba hii ya sita sasa tushapata tano na hii nayo ya sita. Na ni muhimili wa dini. Kadhalika wa nuru samawati wal ard, na ni nuru mwangaza wa mbingu na ardhi. Ila hii dua hii ina tofauti kwa munasaba wa kule kukabiliana na balaa kwenye martaba tatu. Ndio maana Sheikh akaanza kuzitaja. Walahu ma'al balai thalathu maqamat, na dua ina pamoja na balaa ina maqam tatu, daraja na levu na hatua na zile njia ambazo huwa nazo za sampuli tatu. Ahaduha an yakuna aqwa min albalai fayadfa'uhu, ni kuwa hiyo dua ina hali ya kuwa na nguvu, maana dua ikawa na nguvu kuliko balaa, ikawa ni sababu ya dua kuliondosha balaa. Kadhalika vile vile athani, makamu ya pili, an yakuna adhafa min albalai fayaqwa alayhi albala'u fayusabu bihi al'abdu walakin qad yukhaffifuhu wa in kana dha'ifan, ni kule kuwa hiyo dua ina udhaifu kuliko lile balaa, balaa kubwa kuliko dua. Lile balaa likawa na nguvu dhidi ya nini? Dhidi ya hiyo dua. Fayaqwa ala albalaa, likawa na nguvu dhidi ya balaa. Sasa na ukisema fayuqawi ala albalaa, kwa maana sasa hiyo dua ikatia nguvu lile balaa, lakini sio mafumu hivyo. Fayaqwa ala albalaa, ikawa na nguvu juu ya ile balaa, hapo akasibiwa na hilo balaa huyo mja, kwa sababu kile alichokiomba hakina nguvu kuliko lile ambalo limempata. Hapo hapo, walakin, lakini qad yukhaffifuhu wa in kana dhaifan, huenda ile dua ikalikhafifisha, kudogesha na kuliswaghirisha lile balaa, ijapokuwa hiyo dua ni dhaifu. Hii ni makamu ya ngapi? Ni makamu ya pili. Athalith, makamu ya tatu, an yataqawama wa yamnaa kullu wahidin minhuma sahibahu, ni kule kuwa na mukawama, ile hali ya kwamba washindana ubabe. Sasa hili lataka liondoe hili na hili lataka liondoe hili, dua lataka iondoe balaa, balaa lataka liondoe dua. Ndo mukawama, kule kuminyana kwamba hili lataka liondoe lile na lile lataka liliondoe hili. Hapa sasa ikawa kila kimoja kinazuia mwenzake, kila kimoja kinazuia mwenzake. Ndio pale pengine omba dua wewe, kila ukiomba dua, ile dua tatizo halikupati wewe, kwa sababu ile dua ipo sawa sawa na lile balaa, kwa vyazuiana. Siku ukiacha dua tu balaa hili, si tayari kile kizuizi kimeshaondoka cha kukufika wewe ile balaa ambayo ni ile dua ambayo ilikuwa yani limekaliana balaa na hiyo dua. Na kadhalika vile vile, waqad rawa al-Hakim fi sahihihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha, na amepokea Imamu al-Hakim kutoka kwenye hadithi ya Aisha Allah amridhie, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yughni hadharun min qadar, haitoshelezi chochote tahadhari kutokamana na qadari. Kwa maana tahadhari ya mtu haiondoshi alichokipanga Allah, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib, idha jaa alqadar amiya albasar, qadari ikija macho hupofuka, hayaoni. Ndio pale utasema ah, niliambiwa ujue nsiende huko, Nikaenda hivyo hivyo, ndo Allah kashapanga uende huko, kadari ishaelekea kwamba wewe uende huko. Ndiyo wale waliotaka wakugeuze wakupeleke kinyume na kadari ikawa ngumu, jicho lako likapofuka kutokuona maepuko na kuepa hiyo kadari. Kadhalika vile vile anasema waduau yanfa'u bima nazala wa mimma lam yanzil, na dua hufaa kwenye lile ambalo limeshuka na lile ambalo halijashuka. Kama tulivyoona lililoshuka dua hufaa kwenye maratibu zilizotangulia na zile ambazo hazijatangulia kwenye upande katika yale ambayo kataja Shekhe rahimahullahu ta'ala. Kadhalika wa innal balaa la yanzilu, na hakika ya balaa hushuka, fayalqahu duau, dua hukutana na hilo balaa, dua hukutana na hilo balaa, fayatalijani ila yaumil qiyama, ikatokea sasa vikawa viwili hivi vinazuiana. Na pia vile i'talaja pia husema kwamba iktatala, ikawa hupigana dua na balaa mpaka siku ya kiyama. Na vile vile anasema ina kuna maelezo na sanadi yake, hii hadithi pia ni dhaifu, hadithi yake ni dhaifu, yani kuielekeza kwa mtume, kuielekeza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ila tu kwamba imesihi kutoka kwa Abdullah, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba ni mawqufu, kwa ni sahih inda isnadihi ila man, ila Ibn Abbas, wa dhaif inda isnadihi ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi aidan min hadithi Ibn Umar, na kuna vile vile kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum ibadallahi bid-du'a, dua hufaa kwenye lile ambalo limeshuka na lile ambalo halijashuka. Kwa lazimianeni enyi waja wa Allah na kuomba dua, lazimianeni na kuomba. Wa fihi aidan min hadithi Thauban, na kuna vile vile kwenye hadithi ya Thauban Allah amridhie, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwenye masala haya kuna hadithi iliyopokelewa na sahaba Thauban Allah amridhie kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu alqadar illa ad-du'a wala yazidu fil umr illa albir wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu. Subhanallah. La yaruddu alqadar illa ad-du'a, hakuna kinachoirudisha na kuirejesha qadari isipokuwa dua. Na hapa kuna maelezo kidogo yatolewe, na tumeona kwamba dua hairejeshi, hakuna kinachorejesha qadari isipokuwa nini? Dua. Na dua ni katika ile tahadhari ambayo imetajwa huko juu, la yughni hadhar min qadar. Hapa tuambiwa kwamba dua yafaa na huzuia qadar. Wamesema ulama kwamba hiyo dua yenyewe ni katika qadari, nayo hiyo dua yenyewe ni katika qadari, kwa maana kwamba Allah kapanga jambo fulani na kapanga kupitia jambo fulani atakaloliomba huyu, hili litakuwa hivi, kwa maana vyote kavipanga. Haina maana kwamba ilikuwa jambo Allah hajalipanga kupitia dua yako wewe litokee. Sio maana hiyo, sio maana hiyo, bali lile ambalo Allah kalipanga lile na kapanga vile vile kwamba ili litabadilika kwa dua ya fulani. Ndio hiyo la yaruddu alqadar illa madha illa dua, wala yazidu fil umr illa albir. Na kadhalika hakuna kinachozidisha katika umri isipokuwa wema. Wema huzidisha umri. Wamesema ulama kuzidisha umri hapa ni kuwa na baraka. Kuna tafsiri mbili hapa, ni kuwa na baraka ule umri wake, hata kama mtu ni mfupi umri wake akafanya mengi ya kheri, na ufupi wa umri wake ni mfupi umri wake, ila kutakatokea mengi ya kheri ambayo akayafanya kupitia taufiki ya Allah, kwa sababu ya ule wema anaofanya.
Na pia vile vile wamesema ulama huenda ukazidi umri wake wenyewe vile vile, kuzidi kwenyewe kwamba Allah kapanga umri wake ni huu, lakini kupitia atakachokiomba siku fulani huyu mja tutamzidishia umri fulani, lakini vote kavipanga. Mafumu inafikiana na hilo jambo la nyuma. Lakini Al-Imam Al-Albani kipengele kinachokuja wa inna rajula, hichi kipengele hiki kakidhoofisha kwenye hadithi hii. Na hakika ya mtu la yuhramu rizqa, wallahi hunyimwa yeye riziki bidhambi yusibuhu, kwa dhambi ambayo mtu ataisibu, ataitenda. Sasa hapa hebu angalieni watu wanavyoshingizia ugumu wa maisha, alafu ukiangalia wazinifu kama wao hakuna, walevi kama wao hakuna, wasengenyaji kama wao hakuna. Sasa yani taibuna zamanakum wal aibu fikum, mwatia dosari zama zenu alafu aibu ipo kwenu. Wa mali zamanikum aibun siwakum, itabidi amesha vitu ageuze sasa, na zama zenu hazina aibu isipokuwa nyinyi wenyewe ndio mna aibu. Allahu almustaan. Sasa hapo ukiangalia mtihani sana. Tumehitaji hadithi hii na kuipokea Imam al-Hakim katika al-Mustadrak. Na faslu inayofuata mbele hapa kwenye baadhi ya chapa imeandikwa faslun mahabbatullahi lilmulihina fi du'a. Kwenye baadhi ya chapa imekuja faslun al-ilhahu fi du'a, na hii ndio imeandikwa kwenye wengi. Kipengele kinachoeleza kule kusisitiza kule na kuhimiza sana katika kuomba. Sio mtu achoke, la, usichoke, kwa sababu anayegonga mlango huyu kutarajiwa muda sio mrefu atafunguliwa, sababu anagonga mlango. Usichoke kuomba. Na kadhalika vile vile anasema baadhi salafi ya kuwa dua ukiomba kama ni ya kheri hakuna hasara utakayoipata. Dua yote ambayo utaiomba ni katika mambo ambayo ukiyaomba na ukikusanya masharti ya kukubaliwa dua, hata kama Allah mfano tujalie kuna kizuizi kingine ambacho kimepelekea asikupe, kwa mfano kaona pengine akikupa hicho kitu kitakuharibia dini yako, akaona asikupe kwa huruma yake kwako, huna hasara ambayo unaipata wewe. Huna hasara kwa sababu utapata thawabu za kule kurejea kwa Allah, unamuomba Allah yeye. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, utapata malipo ya lile jambo la kufanya wewe al-inaba, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika kipengele hiki Sheikh anasema wa min anfa'il adwiya al-ilhahu fi du'a, na katika dawa zenye manufaa zaidi, dawa zenye manufaa zaidi ni lile jambo la al-ilhahu fi du'a, kule kuhimiza, ikawa mtu ya Rabbi naomba kadha kadha, kuhimiza kwenye dua. Waqad rawa Ibn Majah fi sunanihi, na amepokea Imam Ibn Majah katika sunani yake, min hadithi Abi Huraira, kutoka kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, yoyote ambaye hamuombi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humkasirikia. Yoyote ambaye huwa ana kawaida ya kutokumwomba Allah, Allah anamkasirikia mtu huyo, kwa sababu kajifanya kwamba ni mustaghnin anillah, kajitosheleza, hana haja na Allah. Na hii ni alama ya kibri mtu kwa Mola wake, na Allah kaithibitisha hii sifa kwake yeye na hakuithibitisha kwa viumbe. Kwa maana hakuna kiumbe ambaye ana sifa ya kujitosheleza akawa hana haja Allah. Ndio maana katika dua pia tunaomba katika zile adhkar fi sabah wal masa, huwa wala takilni ila nafsi tarfata aini, na wala usini ache na kunielekeza kwenye nafsi yangu basi na msaada wako hata kwa kiasi cha kupepesa kwa jicho. Na pia Allah akasema ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ni mafakiri kwa Allah, ni mafakiri kwa Allah. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kataja wazi wazi, wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghani fa inna Allaha huwal ghani anil alamin, kataja wazi wazi.
Allah ni mkwasi, hana haja ya nini? Ya walimwengu, hana haja, hana haja. Na yale tunayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala hayampunguzii chochote katika ufalme wake, hayampunguzii chochote. Sio sasa akaja akasema kwamba basi mimi naona kwa sababu naona leo nimemwona fulani anaomba Mungu, ngoja niombe kesho. Tusimzonge Allah, sio hivyo. Hata mkaomba dunia mzima, Allah kila mmoja akampa anachokitaka, hapapungui hata sumni ndogo ya ufalme wake. Utakuja athari hapo, ingawa pia ni dhaifu athari hiyo. Na anasema pia kadhalika vile vile wa fi sahihi al-Hakim, na katika sahihi al-Hakim, wa fi sahihi al-Hakim, na kadhalika vile vile ndani ya sahihi al-Hakim kuna hadithi min hadithi Anas an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwenye hadithi ya Anas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume, la ta'jazu fi du'a, msishindwe kwenye maombi, msichoke. Mtu asichoke kuomba. Hali ya kumwomba Allah isifikie akashindwa mtu. Fa innahu la yahliku, naweza kusema fa innahu la yahlaku ma'a du'ai ahadun, hakika mambo yalivyo haangamii pamoja na kumwomba Allah yoyote, hakuna anayeangamia isipokuwa kwenye hii hadithi sanadi yake ina dhaaf, kuna mtu ambaye ni munkarul hadith. Kadhalika wa dhakara al-Auza'i an az-Zuhri an Urwata an Aisha radhiyallahu anha qalat, na ametaja al-Imam al-Auza'i kutoka kwa al-Imam az-Zuhri kutoka kwa Urwa kutoka kwa Aisha, Allah amridhie na waridhie wengine wote. Qalat, amesema Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu almulihina fi du'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda wale ambao wanafanya ilhah, kule kuhimiza himiza kwenye kuomba, kule kuhimiza himiza kwenye kuomba. Ingawa hadithi hii al-Imam al-Albani kaidhofisha kwenye Dhaiful Jami' kaidhofisha. Na hapo hapo kuna kipengele kinachokuja faslun fi mawani istijabati dua. Katika baadhi ya chapa imekuja faslun min afati dua, kipengele kinachoelezea kuhusu maafa ya kuomba. Na kuna baadhi ya kuna naam wa fi kitabi Zuhdi, naam, na kwenye kitabu wa Zuhdi cha Alimamu Ahmad. Haya maneno sio kwamba kuna chapa la, haya kidogo nimeghafilika nayo, sio kwamba kuna chapa haya hapo, hapana. Lilimami Ahmad, kitabu Zuhdi ya Imamu Ahmad, an Qatada, kutoka kwa Qatada, qala Muwarriq, amesema Muwarriq, ma wujidat lilmu'min ma wajadtu lilmu'mini mathalan, ma wajadtu lilmu'mini mathalan, sijapata kwa mu'mini mfano. Ma wajadtu lilmu'mini mathalan, sijapata kwa mu'mini mfano, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye fil bahri ala khashaba, yupo baharini tena yupo juu ya mbao. Fahuwa yad'u ya rabbi ya rabbi, basi yeye akawa huku anaomba, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, la'alla Allah azza wa jalla, huenda Allah. Tulisema la'alla hii au vile vitendo vilivyokuwa havina maana ya tahqiq, vikiegemeza kwa Allah hufidisha tahqiq. Hakika Allah an yunjiyahu, na ifaa kusema an yunajiyahu, huenda Allah, kwa maana hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa yeye mtu huyo. Kisha ndio kuna kuja ile fasuli ambayo nimetangulia kuisema, ambayo inaelezea kuhusu maafa ya dua, nako ni kule kuto kujibiwa dua kwa kutokea vizuizi. Wa min al-afati allati tamna'u tarattuba athari du'ai alayhi, na katika maafa ambayo huzuia kule kupandamana athari ya dua juu yake hiyo dua, ile athari ya dua ikawa haipandamani na dua yake yenyewe. An yastajila al-abdu, An yastajila al-abdu, ni mtu kufanya haraka, mja kufanya haraka akawa anachokiomba yeye ni mtu wa resi resi na yeye haraka nyingi, la, sio sawa. Na si hivyo tu, wayastabti al-ijaba, na akawa anaona mbali kule kuitikiwa maombi, hata mimi nikiitikiwa leo, akawa anaona mbali. Fayastahsir wayadau dua, kwa hiyo akachoka na akaacha kuomba, akachoka na akaacha kuomba. Ona basi tu bwana, siku zote hizo mimi tu. Wengine hufikia kufuru kabisa, wakasema kwamba kwani Allah hanioni. Wengine huleta maneno mabaya sana, sio sawa, sio sawa. Wa huwa bimanzilati man badhara badharan, na huyu mtu ambaye ana sifa hii ni ana manzila yule mtu ambaye badhara badharan, amefukia katika ardhi mbegu, au gharasa gharsan, au akapanda kipandikizi, kama ni mti akaupanda. Faja'ala yata'ahaduhu wa yasqihi, akawa yeye ana uchunga huo mti kadhalika na kuunyweshelezea maji. Falamma sabta kamalahu wa idrakahu tarakahu wa ahmalahu, pindi pale alipoona mbali, kuona mbali kule kukamilika kwa huo mti na kuudiriki, akaona huu bwana ndo haui tena, ushakufa, akauacha. Wa ahmalahu, na akaupuuzia. Kapata faida gani? Hajapata faida yote zaidi ya kupoteza wakati, na kupoteza wakati si faida bali majuto. Na kadhalika vile vile, wa fi sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Huraira, na kwenye sahihi al-Bukhari kwenye kunako hadithi ya sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, anasema Mtume sallam anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'awtu falam yustajab li, huitikiwa mtu maombi, huitikiwa maombi mmoja wenu anapoomba muda wa kuwa hajakuwa na haraka, ile hali ya pupa muda wa kuwa hayupo nayo, ikawa anasema kuwa na haraka yenyewe ni hivi, nimeomba lakini sijajibiwa, nimeomba lakini sijajibiwa. Sasa wewe wataka wewe ukiomba hapo hapo upewe, kwani wewe nani basi? Allah sikutahini japo kukucheleweshea maombi, basi ustahiniwe wewe. Yaani imekuwa kama una pesa za dukani tu upewe hapo hapo. Uko dukani unaweza kuwa na pesa bidhaa ukaambiwa hamna, ukarudi ukasubiria ikawepo. Kwa hiyo pia Allah anaweza kukutahini, akutazame subra yako na ili aidhihirishe na iwe wazi, au aipe nguvu unayo lakini aipe nguvu, au pengine kuna vizuizi vinavyopelekea wewe usijibiwe hicho anachokiomba kama tulivyoona huko nyuma. Kadhalika wa fi sahihi Muslim anhu, na kutoka kwenye sahihi Muslim kadhalika kwake kapokea yeye vile vile Abu Huraira, la yazalu yustajabu lil'abdi ma lam yad'u bi ithmin au qati'ati rahimin. Mtume anasema haachi kuwa mja huitikiwa maombi yake. La yazalu, hapaachi kuwa, yustajabu lil'abdi, panajibiwa na kuitikiwa maombi kwa mja, ma lam yad'u bi ithmin, muda wa kuwa hajaomba madhambi, au qati'ati rahimin, au kukata udugu. Maana kuna watu pia, watu wanaomba kabisa, ya Rabbi fulani na fulani wasiongee, alafu yani ala mshipa haumgongi, wanaposema watu haumgongi, hajikeri kabisa, yani kila siku yani kabisa amenyana tena, pengine mtu kabisa afanya kutenga muda atege ala mwamke usiku wa kuombee wewe na fulani msipatane. Hey, Allahu almusta'an, mtihani. Kadhalika vile vile akaendelea kusema Mtume, ma lam yastajil, muda wa kuwa huyo mtu hajafanya nini? Hajafanya haraka. Muda wa kuwa huyo mtu hajafanya haraka. Akifanya haraka pia ni miongoni mwa sababu za yeye kutokujibiwa kile ambacho anakiomba. Kwa hiyo pia kufanya haraka sio sifa nzuri kwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika vile vile katika ambayo Sheikh anayataja hapa rahimahullah, anasema qila ya Rasulullah mal istijal, Pakasemwa kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kupi kule kufanya haraka? Yani kufanya haraka kupoje? Yani